Ni kwa nini Mungu aliumba miti lakini sio meza? Ni kwa nini Mungu aliumba miti lakini sio viti? Kuna maswali ambayo ukijiuliza pamoja nami yatakupatia majibu, lakini kabla ya majibu yatakuelekeza kazi ya kufanya. Ukiangalia katika ulimwengu huu tunayo magari, lakini Mungu hakuumba magari. Aliweka vyuma, tunachimba vyuma, tunachimba mpira. Lakini ukiangalia mawasiliano tunayotumia, Mungu hakuumba simu. Ameumba madini, ameumba anga ambalo linatusaidia kupata mawasiliano ya internet pamoja na vitu vingine. Lakini ukiangalia huko majini kuna vitu vinaelea. Toka zamani za kale alisema yaweko maji, ikaweko mianga, lakini hakukuwa na meli, hakukuwa na boti. Tafasiri yake ni kwamba kwenye kila tunachotamani kukifanya kinawezekana, kwa sababu hakitatokea kama Mungu alivyotamka, ila kitatokea ikiwa sisi tutajishughulisha. Mungu alichokifanya ni kutupatia homework. Kazi yetu ni kutafuta majibu kwenye hizo homework ambazo ametupatia. Kwa hivyo ikiwa tutakaa na kufikiri kwamba siku moja tunaweza tukaruka kwenda mwezini, tukaruka kufanya kitu fulani kwa kutokea chenyewe pasipo kujibidisha. Ikiwa utakaa ukatamani siku moja uwe na nyumba, siku moja uwe na gari, siku moja uwe na mke, siku moja uwe na watoto, pasipo kufanya wajibu wako, haitatokea. Jambo la msingi ambalo Mungu aliliweka kwa Adam na ameliweka kwetu hata leo ni kuitunza bustani, kushughulika, kujishughulisha. Chochote ambacho unatamani kukifanya. Unatamani kuvaa kiatu kizuri, fanya kazi. Unatamani gari nzuri, fanya kazi. Unatamani kazi nzuri, fanya kazi. Unatamani shamba lako lizae vizuri, upate matunda mengi, fanya kazi. Wajibu ni kazi ya msingi ambayo Mungu amempatia kila binadamu. Kwa hivyo ikiwa tutakaa na kutegeana katika familia, ikiwa tutakaa na kutegeana kazini, ikiwa tutakaa na kutegeana kwenye biashara, kokote kule, mambo hayatatokea. Hakutakuwa na utofauti. Unaweza ukashuhudia tu watu wengine kwamba mmeanza pamoja, wanapiga hatua kwenda mahali fulani, lakini ninyi mmekaa vile mlivyokuwa, kwa sababu mlitegemea mpewe miti alafu mpewe na meza, kitu ambacho hakitatokea. Na hiyo sio kazi ya Mungu. Kazi yake ni kufacilitate mazingira, na sisi kazi yetu ni kubadilisha mazingira yale ili yatupatie vile ambavyo tunavihitaji kwa wakati kama huu. Wakati wa zamani watu hawakuweza kutengeneza ndege kwa sababu hazikuwa na mahitaji wakati huo, lakini baadaye watu wamevumbua ndege. Leo watu wanazungumzia iPhones, kuna vitu vingi vinakuja, teknolojia ya kisasa ambavyo wakati ule kwa babu zetu havikuwepo na havikuonekana kama ni vya msingi kwa sababu ulimwengu wakati ule hakuvihitaji, lakini leo tunavihitaji. Lakini kadhalika katika ulimwengu wa kesho, ikiwa kuna kitu ambacho wewe unatamani ukibadilisha leo ili kiwepo kesho na kesho kutwa, kinawezekana, kwa sababu vyote ambavyo unavitumia leo havikuwepo pia. Kitu ambacho napenda kukusisitiza katika mazungumzo yangu ya leo ni kwamba wajibika kwa kile unachotamani kitokee. Usitegemee kuna mtu atawajibika kama mbadala wako. Atawajibika ili kitokee cha kumridhisha vile ambavyo anapenda yeye, lakini sivyo unavyohitaji wewe. Ikiwa wewe unahitaji kuweka utofauti popote pale, wajibika kiwe vile ambavyo unatamani itokee. Endelea kujifunza nami, endelea kuwajibika. Nifuatilie kupitia mtandao wa Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Daniel Ruhuro. The world is open, look closely.